Sasa nitaanza kusomesha kuhusu mantiki. Mantiki. Kitu cha kwanza ambacho tutasoma ni kuhusu mfumo au ruwaza ya maumbo. Tuseme kuna umbo, kuna hii, alafu inakuja inakuwa hii. Acha nichore vizuri. Nimechora vibaya. Acha nianze tena. Kuna hii, alafu inakuja inakuwa hii, alafu baada ya hiyo tunachora hii, alafu baada ya hiyo tunachora hii. Kwa hivyo kila wakati laini zinaendelea 1 2 3, 1 2 3, 1 2. Sasa kwa 4 hapa tuanze na 1 2 3. Kwa hivyo hapa itakuwa ni hii, hapa itakuwa ni e, e, hapa itakuwa ni e, e, e. Kwa hivyo mfumo inaendelea au ruwaza inaendelea kuongezeka. Swali ilikuwa ni umbo gani linalofuatilia? Ni umbo linalofuatilia ni gani? Unaweza sema ni ilikuwa 1 2 3. Swali ilikuwa na hizi tatu pekee, alafu ulikuwa uongeze hii. Acha tufanye ingine. Kuna hii, alafu kuna hii, alafu kuna hii, alafu kuna hii, alafu kuna hii. Kwa hivyo pia hii ni mfumo au ruwaza. Hii ni ruwaza ya maumbo. Wacha sasa tusonge kwa mfumo au ruwaza ya nambari. Ruwaza ya nambari 1, 5, 10, 12, 24, 26, 52, 54, alafu kutoka hapa mpaka hapa nini inafanyika? Unaongeza 5. Hapa hadi hapa unaongeza 2. Hapa hadi hapa unaongeza 12, hapa hadi hapa 2. Inaonekana hapa tunaongeza mara 2, alafu hapa tunaongeza 2. Mara 2 nazidisha mara 2, tunaongeza 2, nazidisha mara 2, tunaongeza 2. Basi zidisha mara 2 utapata 1 0 8, ongeza 2 1 1 0. Tumezidisha mara 2, ongeza 2, zidisha mara 2, 2 2 0. Na hiyo tumemalizia. Swali ya pili, hasi 4, hasi 12, hasi 16, hasi 48, hasi hii ni hasi ni 52. Labda nimeandika swali vibaya. Acha tuache 1 5 6 na hasi 1 6 0. Hapa nini inafanyika? Tunatoa 8, toa 4. Tunatoa mara 2. Hapa hii ni mara 2. Mara 2 hii tunaongeza. Tunaongeza mara 2 ya hii. Hii ni kwa hivyo tunaongeza hasi 8. Kwa hivyo mara mbili tunaongeza kwa kuzidisha hii mara mbili. Tunaongeza, nitasema nini kizidishi? Hivyo, nadhani hii ndo, hivyo ndo nitaeleza. Alafu hapa tunaongeza hasi 4. Hapa tunaongeza kuzidisha 2. Hapa tunaongeza hasi 4. Hapa tunaongeza kuzidisha mara 2. Itakuwa ni 56 56. Nadhani ni hii. Hii tuone. Lakini hii toa mara 2 itakuwa ni nini? Itakuwa ni 5 2 5 2. Ndio, hii iko sahihi. Alafu hapa ongeza toa 4. Unaona ruwaza zimebadilika kidogo. Hata mimi nilikuwa nimechanganyikiwa mara ya kwanza, lakini sasa sijachanganyikiwa. Na sasa hapa tutafanya nini? Tutazidisha hii mara 2. Itakuwa ni hasi 3 2 0. Sasa hii ongeza hii itakuwa ni hasi 4 8 0. Alafu hapa hasi 4. Alafu hii zidisha mara 2 itakuwa ni nini? 6 8 1 7 peleka 1 8. Kwa hivyo itakuwa hasi 8 7 8. Itakuwa ni hii sasa. Tunaandika hasi 4 8 4 toa 8 7 8. Itakuwa ni 2 peleka 1 juu, 6 peleka 1 juu, 1 3 hasi 1 3 6 2. Nadhani hiyo ndo jibu, lakini acha nisonge mbele. Sijui kama ndo jibu, nadhani ndo jibu. Nadhani jibu langu liko sahihi. Acha sasa tuendelee mbele. Hapa tusoma kuhusu kauli. Kauli ya ukweli. Tunaulizwa ni kauli gani inaonyesha ukweli? Haya, tuongee kuhusu idadi ya watu. Tumekuwa tukisema ni taifa, lakini sasa tutasema ni kwa nchi. Tatumia jina neno la Kibantu. Kwa lugha yangu ya kimama, watu wanasema ndhi. Lakini sasa kwa Kiswahili watu wengine, lakini hii ndio lugha, hii ndio Kibantu. Taifa nadhani tumeomba kutoka kwa Kiarabu. Kwa hivyo nitakuwa nikisema sasa, nikiongea kuhusu nchi, yani ya kuwaza, nitakuwa nikisema nchi. Haya, hapa idadi ya watu 500 kwa mamilioni. Tusema mamilioni 400, 300, 200, 100, 0. 1 9 8 9 1 9 9 9 2 0 0 9 2 0 1 9. Hapa itakuwa nini? Itakuwa tuseme hapo. Alafu hapa itakuwa ni hapo. Alafu hapa mwaka huu itakuwa ni inakaribia hapo. Hapa ni 4, hapa ni hapa. Tunapatiwa chaguo. Idadi ya watu itaendelea kupanda miaka Zikisonga, idadi itateremka. Idadi ya watu ikipanda, uzalishaji wa gesi chafu itapanda. Swali ni, tunaweza sema nini, tunaweza ona nini kutoka hii grafu hapa? Tunaweza ona nini kutoka hii grafu? Kwa uhakika. Tunaweza sema idadi ya watu itaendelea kupanda. Kwa sababu hatujui haitateremka, kwa sababu inaendelea tu kupanda na kupanda na kupanda. Kila mwaka, kila miaka 10 inaendelea kupanda. Hatuwezi sema itateremka. Haya, tunajua watu wakiwa wengi au nchi ikiendelea, uzalishaji wa gesi chafu inapanda. Kwa hivyo vitu kama sijui vile inaitwa kwa Kiswahili, lakini carbon dioxide, methane zinawekwa kwa hewa na zinachafua hewa yetu. Watu wakiwa wengi kwa sababu tunatumia magari zaidi, tunajenga mijengo zaidi na hiyo inatoa hizi. Haya, lakini kwa hii grafu tunaweza sema uzalishaji wa gesi chafu itapanda. Tukiangalia hii grafu, hatujui idadi ya watu itapanda. Hii ni kwa uhakika tunaweza sema hivyo. Lakini hatujui, hii grafu haionyeshi kitu yoyote kuhusu uzalishaji wa gesi chafu. Kwa hivyo huwezi sema hiyo ndio jibu. Kwa hivyo jibu A, yani hapa swali ni kauli gani inaonyesha ukweli. Idadi ya watu itaendelea kupanda. Hiyo ndo jibu. Na najua watu hawajasoma kuhusu uzalishaji wa gesi chafu, lakini hii ni mambo ya itasoma kwa shule ya upili. Wacha nimalizie hapo. Asanteni. Asanteni.